Kwa majina naitwa Matias Kanga, ni mwenyekiti wa shina namba 7. Hili tukio tangu huyu mama atolewe nje kumekuwa na kutofahamu hapa. Kuna mambo mengi yanajitokeza, huyu mama hana raha. Yani haishi kwa amani kabisa katika eneo hili. Kama kuna shida, taratibu za kisheria zingefuata kuliko kumweka mama wa watu nje anateseka. Halafu hivi vitisho, wananchi wangu kwa kweli katika eneo hili hawana raha kabisa kabisa. Kila leo wakiamka wanasikilizia kutatokea nini. Sasa naomba hata vyombo vya sheria basi viangalie hii utaratibu wake, hata kama kuna shida basi huyu mama kulikuwa na haja gani kuweka ulinzi wa nguvu wa kiasi hicho mpaka kuwatisha amani wananchi wetu? Basi kuwe na taratibu. Kama kuna shida kubwa basi serikali iangalie utaratibu wa kuja kufanya katika eneo hili ili kurudisha roho za watu wawe katika amani.
Naitwa Hadija Salum Landula maarufu kama Mama Mpemba. Tunaomba serikali yetu, diwani, mbunge wetu, tuna waziri mkuu, mama yetu Samia, usikilize kilio cha huyu mama. Leo ana siku ya tatu analala nje, baridi lake, jua lake. Huyu mama ni mgonjwa, ana presha, ana matatizo ya mgongo nini. Kwa kuwa sisi majirani itabidi tumkimbilie muda wote, hatuwezi kumwacha huyu mama watu analala nje peke yake, kwa sababu hii ni eneo lake, lakini kila siku ananyanyaswa. Serikali yetu nyinyi ndio mnahitaji kumsikiliza na kumtenda, lakini mpaka sasa hatujakimbiliwa na kiongozi yoyote yule. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu, nyinyi ndio tunawategemea, na mje mumsaidie huyu mama. Mama ni mtu mzima, analala nje leo siku ya tatu, kweli ni mzazi wetu, na nyie viongozi pia mna wazazi wenu kama huyu. Tunaomba mumsaidie. Nyinyi mna uongozi kuanzia juu mpaka chini. Kama nyinyi mtashindwa, basi mtume wawakilishi wenu mje mumokoe huyu mama. Leo siku ya tatu analala nje.
Naitwa Pili Kafuye. Tangu siku ya Jumanne wiki hii nilitolewa ndani ya nyumba. Kwa hiyo tangu hiyo Jumanne, Jumatano nalala hapa nje, baridi ni la kwangu, mchana jua ni la kwangu, usiku mbu ni wa kwangu, na mimi afya yangu ni mbovu, kutwa ni nashindia madawa ndo chakula changu. Jamani, naomba serikali inione hapa nilipo, usalama wangu mi uko wapi hapa nje? Nimekuwa mkimbizi, hata sijui nimekuwa vipi, hata sijui kama watu wanaona hichi ninachopitia jamani. Kwa sababu mtu mpaka tunaletewa mitutu, risasi zinafyatuliwa ovyo kwenye jamii kutustua, manake hatukuzoea hayo mambo. Nikasema ndio hivyo tena, serikali ndio inavyokwenda. Sisi tumekuwa wanyama au tumekuwa nini? Kama kutii kusogeza, naambiwa tii amri usogee pembeni ili uchunguzi ufanyike. Ni kweli nimesogea pembeni, ni kweli nimesogea pembeni, niko pembeni na sijui uchunguzi utaisha lini. Jamani, naomba serikali inione hapa nilipo, iangalie na usalama wangu. Kama hivyo marisasi yanafyatuliwa, usalama wangu mi uko wapi hapa nje?